Diamond alishare hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa na kupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani yake. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka sana ustahimilivu wa hali ya juu, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya kipindi yoyote akijaribu kusema lolote zaidi yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote ile pale akijaribu kusema lolote zaidi yangu. Na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambana wewe na Mwenyezi Mungu wako, na inakufanya kuwa mshindi kila siku yani. Akaona itoshi, Diamond Platnumz akaendelea kuandika na kumalizia kwamba anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alishare kupitia kwenye Insta story yake pale, hususan kwenye hii story design kama nataka waambie watu kwamba jamani, mimi nilishawahi kuoa na vitu vingi sana niliviona kipindi nipo kwenye mahusiano ya ndoa. So kama ni kweli Diamond Platnumz alishawahi kuoa, basi kuna vitu ambavyo alipitia mzee baba kiasi kwamba sisi kama sisi hatuwezi tukaviona kwa sababu ni issue ambayo ipo sana yani kwenye chini ya kapeti. Finally kwenye hii story kwa upande wa Harmonize, yeye pia alipata nafasi ya kushare, lakini kuna kitu ambacho anatukumbusha mshikaji kwamba bana Diamond Platnumz alishawahi kuoa, lakini pia alikuwa ameoa kwa sababu gani na nani ambaye aliyemuoa. Tunaenda kusanua hapa kile kitu ambacho Harmonize ameshare kupitia kwenye Insta story yake pale. Sasa Harmonize alishare kupitia kwenye Insta story yake pale picha ya 50 Cent na kuna ujumbe ambao aliuandika. So huu ujumbe imethibitisha kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya hizo hapo kitambo sana, lakini ni kwa nini alifanya hivyo na nani ambaye aliyemuoa Diamond Platnumz. Na kusomea hapa kila kitu ambacho Harmonize alishare kutokana na hiyo story ya Diamond Platnumz. Harmonize aliandika, kama shida ni ndoa mbona nilimuoa? Sio kama mnavyodhani, fun guy let her go you, and then akacha emoji ya okay, ina maana ya dole gumba. Being serious my bro, pretended to marry her so she can stay under the label. Alafu akacha emoji mbili hivi fulani za kufurahi. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alishare kupitia kwenye Insta story yake pale. So kitu ambacho Harmonize anachokidai ni nini? Harmonize anadai kuwa Diamond amemuoa Zuchu ili mradi tu asiondoke kwenye record label ya WCB pale. So ndo kitu ambacho alikizungumza na huo ujumbe picha ndo inamaanisha hivyo yani. Hii wacha tuone itakavyokuwa, ila time hii hapa mchongo mzima ndopo hivyo. Wewe nini comment yako juu ya hiki kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi hapa, washikaji kwamba wanatupanga, kuna tukio ambalo linalokuja au kuna mchongo gani ambao unaoendelea hapa? Mbona kama ni ajenda hizi hapa za kufanya kitu fulani, haina noma. Lakini pia kama bado haujasubscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha like, share, comment ili uwe wa kwanza kabisa kuwapata madini yote ya story code, story za burudani zile zote ambazo zinazochukua headline. Hii ni Yusco Online TV. As you know, my name inaitwa LOD Icon, kinita Mike Controller, tunaishi humo. Bye bye, next time. Enjoy.